Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana basi ni ile ngoma ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, ambapo inaonekana ngoma hii hapa itazidi kufanya maajabu na maajabu kweli yanaendelea kufanyika, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kabisa kuwa amekubali sana ngoma hii hapa, na Tanasha Donna ni mmoja kati ya dada ambao ameonekana wakicheza ngoma hii hapa ya baba mtoto wake Diamond Platnumz na Koffi Olomide, ambaye nyimbo hiyo hapo inajulikana kwa jina la Wa. So kusema za ukweli ni kitu ambacho ni cha kuvutia sana katika nyimbo ile pale. Kwa hiyo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo nyimbo ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz imekuwa ikifanya vyema, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiipenda sana kutokana na vile vionjo ambavyo vimeweza kutumika pale, lakini pia kile kitu ambacho kimeweza kublandiwa pale basi kimeweza kwenda sawia kabisa na nyimbo ile pale. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kuikubali sana ngoma ile pale, na ndio maana ameshindwa kujizuia na kuonekana kabisa yupo akionekana akicheza ngoma ile pale kwa mikono miwili kabisa na kuonekana anafurahia kabisa kile kitu ambacho kimeimbwa mule ndani, na hiyo hapo tunaita ni bonge moja la appreciation. So vitu kama hivyo hapo ni watu wachache sana wangeweza kuvifanya, kwa sababu tunajua ni kama vile Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz hawako sawa, lakini katika swala la kufurahia kitu basi lisingeweza kumweka pembeni na kutoserebuka, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya dada ambao wameendelea kuselebuka kutokana na kile kitu ambacho yeye aliweza kukiona katika nyimbo ile pale ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuzingatiwa sana, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya kile ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, bali kila mmoja angeweza ku pretend kama vile hakubali kile kitu ambacho kimekuwa kiendelea, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa akikubali kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho siku zote Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wapo real sana, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kukubali matokeo na kuamini tu kwamba kama kitu hiki hapa ni kizuri basi wacha tu tukisupport, kwa sababu whatever the case, mtu unaweza ukawa unamchukia lakini akawa anafanya vitu vizuri sana, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa kusupport kila kitu ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch sio kesi wala sio tatizo sana katika swala la kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz, kwa sababu nyimbo ile pale tunaona ni jinsi gani ambavyo imekuwa nzuri, lakini pia imekuwa moja kati ya favorite song kwa watu wengi sana. So kila mmoja angeweza tu kutomlaumu Tanasha Donna Oketch kwa kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho kimekuwa cha kuvutia sana na watu wengi wamekuwa wakipenda sana vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akimcredit sana Diamond Platnumz, kwa sababu kitu ambacho Tanasha Donna Oketch angeweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz ni kitu ambacho kingemvutia kila mtu na kila mtu angeweza kusema just it's like wow, Tanasha Donna Oketch, she is very beautiful, she is very msichana ambaye amekuwa akieleweka sana na smart girl, lakini pia creative girl. So mtu kama huyu hapa akimpenda Diamond Platnumz au akiwa anamsupport Diamond Platnumz, basi humgea credit kubwa sana Diamond Platnumz, na Tanasha Donna Oketch mwenyewe pia hupata credit kubwa sana pia. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akisifia live kabisa nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide wa, na kitu hicho hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho kimekuwa kikileta furaha, kimekuwa kikileta taswira nzuri sana katika situation tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumute na hakuna mtu yote ambaye angeweza kumforce wala hakuna mtu yote ambaye angeweza kumlazimisha kufanya chochote, bali ni yeye mwenyewe maamuzi yake na ile love na ile respect ambayo amekuwa akimuonyeshia Diamond Platnumz, na ndio maana kitu hicho hapo kimekuwa watu wengi wakikizingatia sana na wakiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli inatakiwa wapewe credit zao, lakini pia wanatakiwa wapewe heshima kubwa sana, kwa sababu tunajua ni kila mmoja angeweza kufanya chochote, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na kila kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikistahiki sifa. So bwana, Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye siku zote huwa hanaga hiana kabisa katika swala la kumpa mtu credit au katika swala la kuweza kumpongeza mtu. Ndio maana Tanasha Donna Oketch always ameonekana ni mwanamke ambaye amekuwa akimfaa mtu yoyote yule, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana yeye kama yeye amekuwa akifanya kila kitu ambacho kikionekana kikiwa sawia, basi angeweza kukifanya katika situation yoyote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimzingatia sana Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke ambaye hanaga hiana. Angeweza kumpa pongezi Diamond Platnumz kwa nyimbo nzuri aliyoifanya, kwa sababu kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch yupo right, yupo sahihi kabisa. Kusema kabisa nyimbo ambayo ameifanya Diamond Platnumz ni bonge moja la nyimbo, ni nyimbo ambayo ni nzuri sana, ni nyimbo ambayo inavutia, ni nyimbo ambayo ina kila kitu, nyimbo ambayo kusema za ukweli hata kama ni wewe ungekuwa hauipendi, lakini ungeweza kuipenda tu kutokana na vile ambavyo ipo. Ni kama vile yani Diamond Platnumz anaendelea kumpa ujasiri Tanasha Donna Oketch na kuona kabisa everything is possible under this world, na kila mtu amekuwa akiamini hilo, na Tanasha Donna Oketch pia amekuwa akiamini hilo, kwa sababu mpaka sasa hivi pia step ambayo ameweza kupiga Tanasha Donna Oketch si haba wala sio kitu cha kubezwa sana, ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa, kwa sababu vitu kama vile havijatokea from nowhere, but Tanasha Donna Oketch ameweza kujipinda na kuhakikisha kwamba anafanya kila kitu ambacho kinamsaidia yeye kuweza kukuza mziki wake, lakini pia kinamsaidia kuweza kuhandle maisha yake, na Tanasha Donna Oketch ndo mtu ambaye amekuwa akionekana akifanya vitu kama hivyo hapo. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaojitambua sana, na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa majasiri sana kwa kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika, na pia Diamond Platnumz ameweza kumfanyia vitu fulani hivi ambavyo vya kiroho mbaya, na vitu vile pale ndio vitu ambavyo vimeweza kumgea credit kubwa sana na vimeweza kumgea ujasiri mkubwa sana na confidence nyingi sana Tanasha Donna Oketch, na akiamini kwamba anaweza kufanya kila. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unathinki kabisa, kila mtu ataweza kuelewa, na kila mmoja pindi tu atakapoona basi naye ataweza kuchangia chochote kitu na ataweza kusema chochote ambacho mtaweza kupata mwafaka katika kitu ambacho mmekuwa ukithinki. Lakini pia bwana, nikwambie tu kwamba ama nikusihi tu kwamba usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kuminya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.